We come before thee in this moment, my Father, my glory. We pray for of the Spirit, my Father and my God. Wacha tukakosekana ukaweza kuonekana. Katawale in this moment and in this hour. In the mighty name of Jesus Christ, my Father, my glory. Tunatangaza mfalme wa wafalme Rabi, kwa ibada ya jioni ya leo, wacha wagonjwa wakapona. Kwa ibada ya jioni ya leo, wacha boma zikarejeshwa. Kwa ibada ya jioni ya leo, wacha mtu ambaye anakuaminia juu ya kazi akapata kazi katika jina la Yesu Kristo. Kwa ibada ya jioni ya leo, tengeneza njia kusiko na njia. Come and do what only you can do, my Father and my God. We pray for a move of the Spirit. We pray for your grace to take over in the mighty name of Jesus Christ. You are the lifter of men. May you place crowns on the heads of your people in the mighty name of Jesus Christ. May you raise Esther today. May you raise Deborahs today. May you raise Gideons today. May you raise Davids today in the mighty name of Jesus Christ. We pray, my Father, my glory, that you may turn things around in the mighty name of Jesus Christ. Katawale kaonekane kajidhihirishe. Rasuba devada tepata tefrokadida de luveria kazuta overtaga apromaizo negostilata. And is in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit we pray.
Amen.
And the church say amen.
Amen.
Tonight we are going to talk about the burial has been cancelled. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
There are things, praise the name of the living God, we refuse to bury that should be alive.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Kuna mambo tutakataa kuzika kwa sababu hiyo mambo tunataka kuzika, ingine inafaa kuwa uhai, na kama inafaa kuwa uhai ni kumaanisha haifai kuzikwa. Praise the name of the living God.
Amen.
We refuse to bury relationships that should be alive.
The name of Amen.
Praise the name of the living God. We refuse to bury careers that should work. We refuse to bury our hope. We refuse to bury our faith. We refuse to bury those international dreams.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ. Luke 7:11-17, it says, now it happened the day after that he went into a city called Nain, and many of his disciples went with him, and a large crowd. And when he came near the gate of the city, behold, a dead man was being carried out, the only son of his mother, and she was a widow, and a large crowd from the city was with her. When the Lord saw her, he had compassion on her and said to her, do not weep. Then he came and touched the open coffin, and those who carried him stood still. And he said, young man, I said to you, arise. So he who was dead sat up and began to speak, and he presented him to his mother. Praise the name of the living God.
Amen.
Yesu ameingia kwa kijiji kinaitwa Nain na akapata mama ambaye alikuwa anaenda kuzika mtoto wake wa kipekee, ni kumaanisha hakuwa na mtoto mwingine ila yule mtoto. Praise the name of the living God.
Amen.
And the Bible says that he had compassion on this woman. Akagusa baya, akagusa coffin, alafu akamuita yule kijana, yule kijana akaamka. Praise the name of the living God.
Amen.
Na hivyo ndivyo mazishi ilisimamishwa, hivyo ndivyo wachungaji walitoa nguo zenye walikuwa wamevalia za kwenda kuzikana. Praise the name of the living God.
Amen.
Usiku wa leo kuna mazishi ambayo tunasimamisha katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hiyo biashara ilikuwa izikwe, tunataka kutangaza ya kwamba kwa ibada ya jioni ya leo haitazikwa katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ndoa ulikuwa uzike, tunatangaza kwa ibada ya jioni ya leo, hiyo mazishi haitaendelea katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Jioni ya leo, there is a burial we are canceling.
Oh, yes.
We won't bury our dreams. We won't bury our visions. We won't bury our hope.
The name of Jesus.
In the mighty name of Jesus Christ, we are canceling a burial.
Hallelujah.
They may even have set a date, lakini today we are canceling. Sio kupostpone, tuna postpone, ni kucancel, tuna cancel.
Name of
Kutoka siku ya leo, we are canceling it indefinitely in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When the Lord saw her, he had compassion on her and said to her, do not weep. Then he came and touched the open coffin, and those who carried him stood still. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wakati Kristo aliguza the bier, praise the name of the living God, aliachilia neema ya ufufuo.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
The reason is why bado mambo ingine inazikwa. The reason is why biashara zingine zimezikwa. The reason is why relations zingine zimezikwa ni kwa sababu kuna mtu hajazigusa. Na kutoka siku ya leo, mkono wa Jehova Jireh uko juu ya boma zetu, uko juu ya watoto wetu, uko juu ya destiny yetu, uko juu ya Palace of Grace.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
And so long as the hand of God is of our situation, we want to declare we are not going to bury in the mighty name of Jesus Christ. The burial has been cancelled in the mighty name of Jesus.
Amen.
Then fear came upon all, and they glorified God, saying, a great prophet has risen among us, and God has visited his people. And this report about him went throughout all Judea and all the surrounding region. I praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna ripoti ya kwanza yenye ilikuwa imesambaa ya kwamba kuna mazishi, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna ripoti ya pili yenye ilianza kusambaa ya kwamba kuna nabii ambaye ameombea mtu ambaye alikuwa amekufa na akafufuka. Praise the name of the living God.
Amen.
Kuna wale walikuwa wamesikia ripoti ya mazishi, lakini kuna ripoti ya pili, ripoti ya ufufuo.
Yes. Yes. Oh, yes.
Huko kulikuwa kumetangazwa mazishi, nataka kutangaza ripoti ya pili, ripoti ya ufufuo.
Yes. Yes.
The burial has been cancelled because the grace that brought Lazarus from the grave is speaking again tonight.
Amen. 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 Amen.
In the mighty name of Jesus Christ. The burial has been cancelled because the grace that brought Jesus from the grave is speaking tonight.
Yes. Amen. Yes.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
The report of God's doings in Palace of Grace will reach many.
Oh, yes.
The report of God's doings in our families will spread. Those who had received our death report thwart it because God has come. When God comes, burials are cancelled. Mungu akikuja, mazishi ni kukansoliwa, huwa inakansoliwa. When God comes, businesses cannot be closed.
Yes.
When God comes, divorce is cancelled. When God comes, shame ends. Praise the name of the living God.
Amen.
Aibu inafika mwisho.
Yes.
Na siku ya leo kuna mambo inafika mwisho katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
And the Bible says what the enemy meant for evil, God meant for our good. Praise the name of the living God. And from today, our shame is coming to an end. In the mighty name of Jesus Christ. Tables are turning in the mighty name of Jesus Christ. Mungu hataruhusu maadui zetu wakacheka juu yetu katika jina la Yesu Kristo. God will not allow our enemies to have the last laugh in the mighty name of Jesus Christ. Enter into prayer and declare by the grace that brought us out of the grave. Tonight we are canceling everybody in the mighty name of Jesus Christ. Kila ibada ya mazishi ilikuwa imepangwa juu ya madhabahu, tunatangaza siku ya leo ya kwamba imekansoliwa katika jina la Yesu Kristo. Every burial that had been planned of our families, of our finances, of our health, we declare it cancelled tonight in the mighty name of Jesus Christ. Elokotozia faraj balakalesia elekia zapakoda zibada. We want to declare every burial cancelled in the mighty name of Jesus Christ. Hatutazika mambo ambayo inafaa kuwa uhai na chochote ambacho kimekufa na hakifai kuwa kimekufa, tunatangaza usiku wa leo na kikarudi uhai, na kikarudi uhai, na kikarudi uhai, na kikarudi uhai. Rasuba devada tepata tefrokadida deluveria. We declare the grace for resurrection of every dead situation, of our health, of our finances, of our economy, of our palace of grace in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Worship. Worship.
Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele.
43, it says, in Joppa there was a disciple named Tabitha. In Greek her name is Dorcas. She was always doing good and helping the poor. About that time she became sick and died, and her body was washed and placed in an upstairs room. Lydda was near Joppa. So when the disciples heard that Peter was in Lydda, they sent two men to him and urged him, please come at once. Peter went with them. When he arrived, he was taken upstairs to the room. All the widows stood and around him, crying and showing him the robes and other clothing that Dorcas had made while she was still with them. Peter sent them all out of the room. Then he got down on his knees and prayed, turning toward the dead woman. He said, Tabitha, get up. Praise the name of the living God. Kuna mambo nataka tunenee, tutumie hiyo statement ambayo ilitumiwa na Peter.
Amen.
Tabitha, get up. Praise the name of the living God. Kuna biashara nataka tuambie, Tabitha, get up. Praise the name of the living God. Kuna mahusiano ambayo nataka tuambie, Tabitha, get up.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna ndoto karibu zizikwe, tunataka tukwambia jioni ya leo, Tabitha, na ukaamka. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanamke ambaye anaitwa Tabitha na akafa. Praise the name of the living God.
Amen.
Watu wakakumbuka mema ambayo alikuwa ametenda, alafu wakasikia Apostle Peter yuko karibu, wakamtumania. Praise the name of the living God.
Amen.
Jioni ya leo kumetumanwa juu yako katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu kuna mambo ulikuwa karibu kuzika ambao ustahili kuzika katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Na wakati Apostle Peter alikuja, alikuja na ujumbe moja tu, ujumbe ya ufufuo.
Amen.
Praise the name of the living God. Na hiyo ndio ujumbe Jehova ameachilia jioni ya leo, ujumbe ya ufufuo, ufufuo juu ya economy ya nchi ya Kenya, ufufuo juu ya watoto wetu, ufufuo juu ya praise team, ufufuo juu ya our visions, ufufuo juu ya familia zetu katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Amen. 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 Amen.
Whatever is in ICU tonight, we want to declare life. We want to declare fresh oil in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Yes.
And we want to cancel every burial in the mighty name of Jesus Christ.
Amen. Yes.
Hatutazika mambo ambayo inafaa kuwa uhai katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
I praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nimewahi watu kwa barabara wakisema so and so must go. Praise the name of the living God.
Amen.
Lakini for the first time wanawake wakaingia kwa barabara na mashuka na mafulana wakisema Tabitha must come back. I praise the name of the living God. Hata kama watu hukufa sio kama Dorcas. I praise the name of the living God.
Amen.
Siku ya leo tunatokea kwa barabara tukisema hiyo biashara hata kama zinaishanga sio kama hiyo, hiyo lazima irudi. Praise the name of the living God. Hata kama relationships zinaishanga sio kama hiyo, hiyo lazima irudi katika jina la Yesu Kristo. We want to declare tonight Tabitha must come back in the mighty name of Jesus Christ.
Yes, Jesus.
Siku ya leo tunagoma, tunagoma tukicancel burial na tukitangaza urejesho katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
I want you to enter into prayer and declare Tabitha get up, and declare Tabitha get up in the mighty name of Jesus Christ. Whatever kwa maisha yako ilikuwa inakaa ni kama inajaribu kupiga magoti, siku ya leo tunataka kuinenea na ikainuka kwa nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Tunataka kutangaza ufufuo. Whatever has died on your prayer altar, we want to declare life. We want to declare life by fire in the mighty name of Jesus Christ. Whatever has died in your prayer altar and is supposed to be alive, we want to declare life. We want to declare life by fire in the mighty name of Jesus Christ. He took her by the hand and helped her to her feet. Praise the name of the living. Piga magoti kidogo. Praise the name of the living God. Hallelujah.
Amen.
He took her by her hand and helped her to her feet. Akamshika kwa mkono wake, alafu akamsaidia kuinuka. I praise the name of the living God. Kuna watu wanashikwa mkono, kuna watu wanashikwa mkono,
Yes. Yes.
Amen.
kuna watu wanashikwa mkono.
Oh, yes.
Na ukishikwa mkono jioni ya leo, hauwezi endelea kuwa umelala,
Amen. Amen.
Yes.
hauwezi endelea kuwa chini.
Yes.
Amen.
Ukishikwa mkono,
Yes.
Yes.
kuna ujumbe ya kuinuliwa
Yes.
Yes.
katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
I praise the name of the living God. He took her by her hand and helped her on her feet.
Amen. Yes. Oh, yes.
Yes.
There are people from today, they will be held by their hands and helped to stand on their feet in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Unajua kuna roho inainukanga wakati umeanza kusaidiwa. Mtu anafika pahali anachoka. I praise the name of the living God.
Amen.
Kuna kitu maandiko imetuambia. Rudi tu hapa. Hakumshika mkono tu alafu akachoka. Praise the name of the living God.
Amen.
Alimshika mkono and helped her on her feet. Aka make sure amesimama. Nataka kuitisha usaidizi juu ya maisha yako, kona zote zinatoka upepo, na yule atakushika mkono, ata make sure umesimama na miguu yako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Nataka kutangaza jioni ya leo ya kwamba kuna kuinuliwa mara tena katika jina la Yesu Kristo, na ukashikwa mkono, na ukashikwa mkono, na ukastand on your feet in the mighty name of Jesus Christ.
Yes. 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 Yes, Jesus.
Then he called for the believers, especially the widows, and presented her to them alive. Praise the name of the living God.
Amen.
This became known all over Joppa, and many, many people believed in the Lord. Peter stayed in Joppa for some time with a tanner named Simon. Praise the name of the living God.
Amen.
Mbele ndio alikuwa anajua kuhusu Tabitha, lakini walikuwa wamefikiwa na ripoti ya kwamba yule alikuwa anasaidia wamama amekufa. Praise the name of the living God. Lakini kukakuja ujumbe ya pili ya kwamba yule alikuwa amekufa amefufuka. Praise the name of the living God. Niko na ujumbe ya pili ya kwamba kuna ufufuo katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Hivyo walikuwa wanadhani mtazikana kwa sababu ya addiction ya pombe.
Hallelujah.
Kutoka siku ya leo tunatangaza ufufuo katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Amen.
Hicho kilikuwa kiwazike ndicho kitazikwa. Hiyo addiction ilikuwa iwazike, ndiyo itazikwa.
Yes.
Hiyo kansa ilikuwa iwazike, ndiyo itazikwa.
Yes. Yes.
Hiyo ugonjwa ilikuwa iwazike, ndiyo itazikwa.
Yes.
Hiyo divorce ilikuwa iwazike,
Yes.
Yes.
ndiyo itazikwa.
Yes.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo, we want to declare tonight
Yes.
Yes.
resurrection. Tunatangaza ufufuo, tunatangaza ufufuo, tunatangaza ufufuo.
Yes. Yes. Yes.
The burial has been cancelled. The burial has been cancelled
Yes.
Oh yes.
in the mighty name of Jesus Christ.
Yes. Yes, Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe. Tukipatana ushago wakati watu wanakuja mazishi, kuna wanakujanga kwa sababu kumepikwa. Praise the name of the living God.
Amen.
And let me tell you something. Ndio watakula, lakini hawatakula juu ya mazishi.
Yes.
Watakula juu kuna ufufuo. I praise the name of the living God.
Hallelujah.
Kukula watakula, lakini hawatakula juu ni mazishi.
Amen. Amen. Amen.
Yes.
Watakula juu kuna ufufuo.
Yes.
Hallelujah.
Sherehe haitakatika.
Yes.
Amen.
Sherehe itaendelea.
Yes.
Amen.
Sherehe itaendelea,
Amen.
Amen.
lakini si juu ya mazishi, kwa sababu ya ufufuo katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Amen.
Amen.
The party continues, but the agenda is different.
Yes. Yes.
Tables have turned around in the mighty name of
Hallelujah.
In
Jesus.
Amen.
Jesus' name.
Hey, praise the name of the living God.
Yes.
Amen.
Amen.
Somebody declare the burial has been cancelled in the mighty name of Jesus Christ.
Yes.
The burial has been cancelled. I have good news for you. The burial has been cancelled. Worship.
Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Wewe ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena.
Jue kwa maombi yako nitasimama tena.
Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Wewe ujue kwa maombi yako mimi
21:43 says, when Jesus had again crossed over by the boat to the other side of the lake, a large crowd gathered around him while he was by the lake. Then one of the synagogue leaders named Jairus came, and when he saw Jesus, he fell at his feet. He pleaded earnestly with him, "My little daughter is dying. Please come and put your hands on her so that she will be healed and live." So Jesus went with him. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Msichana wa Jairus alikuwa karibu kufa, lakini akasikia Yesu anapita. I praise the name of the living God.
Amen.
I thank God because Jairus was a man of revelation. Alijua jambo moja, angeenda hospitali bado angempoteza mtoto wake, lakini kuna pahali alijua akienda, hata kama karibu kufa atarudi hai na ataishi. Praise the name of the living God. We have chosen to run to Jesus. Hizo boma zetu tazipata rudiana kwa mikono ya Yesu. Finances zetu pia tazipatiana kwa mikono ya Yesu. Destiny zetu tazipatiana kwa mikono ya Yesu. I praise the name of the living God.
Amen.
Jairus is showing us a formula. There is only one person. Ukipatiana kesi yako kwake hautashindwa. Praise the name of the living God.
Yes.
I don't know if I'm speaking to somebody tonight.
Amen. Yes, you are.
A large crowd followed and pressed around him. And a woman was there who had been subject to bleeding for 12 years. She had suffered a great deal under the care of many doctors and had spent all she had. Yet instead of getting better, she grew worse. When she heard about Jesus, she came up behind him in the crowd and touched his cloak, because she thought, if I just touch his clothes, I will be. Praise the name of the living God.
Amen.
This woman had bled for 12 years. 12 years is not a short time. Praise the name of the living God.
Amen.
Watu huenda kanisa mwezi moja, miezi mbili, wanachoka. Wanasema kile nilikuwa nadhani nitapokea sijapokea. Huyu mwanamke alikaa miaka 12 akiwa na bleed, akiwa na shida, akiwa na tatizo. Maandiko inasema alienda kwa madaktari, alienda kwa physicians bila kusaidika. Lakini wakati Yesu alikuwa anapita, akajiambia, na nikiguza nguo lake tu, nikiguza vazi lake na nitapokea uponyaji. Na wakati aliguza vazi la Yesu, I received her healing. Ile flow ya damu ikastop. Na siku ya leo kuna flow inafika mwisho. Hiyo flow ya aibu inafika mwisho.
Yes.
Inaweza kuwa umedharauliwa mara miaka 12, lakini siku ya leo miaka ya aibu na kusemangwa inafika mwisho katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Miaka ya kunenwa na kuelekezewa kidole inafika mwisho katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
I praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah. The Bible does not even tell us her name. Praise the name of the living God. There is a time you'll go through things. There is a time you'll go through stuff. There is a time you'll go through issues until people forget your name. They start kukuitanisha na the issues that you are going through. Unapitia problems hadi watu wanasahau jina lako, wanaanza kuitanisha na hiyo problem. Praise the name of the living God. Na at times hiyo shida hadi inatuingia hadi tunaanza kuita ile kashida kangu, ile kauti yangu. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mwanamke alibleed kwa miaka mingi hadi maandiko haijatuambia jina lake, inamuita the woman with the issue of blood. Siku ya leo niko na ujumbe ya mtu ambaye amepitia shida kwa mrefu hadi watu wakaanza kumuitanisha na hiyo shida. Kutoka siku ya leo, miaka ya kuitanishwa na shida yako inafika mwisho katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Damu inakuanga na harufu. Praise the name of the living God. Kuna watu walikuwa na harufu. Kuna watu walikuwa wanamjua na harufu. I praise the name of the living God. Bwana asifiwe. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen. Yes, you are.
Hallelujah. And I'm very sure maandiko imetuambia kwamba watu walikuwa wamepress against Jesus.
Amen.
Hata kuna watu walimuondokea ndiye asiwapake damu. Kuna watu walimuondokea juu ya harufu. Kuna watu walimuondokea juu alikuwa amefuatwa na nzi. I praise the name of the living God.
Amen.
Lakini hiyo yote haikumzuilia. Hata watu wakikuinukia na wengine wakutenge, hiyo isikuzuilie. I praise the name of the living God.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Shida yetu jioni ya leo inatengeneza njia ya kupatana muujiza wetu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody tonight.
Amen. Yes, you are.
Shida yetu jioni ya leo inatumika kutengeneza njia ya kupatana muujiza wetu katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
She only needed to touch the garment. She only needed to touch the garment of Jesus. Praise the name of the living God. Immediately her bleeding stopped and she felt in her body that she was freed from her suffering. Praise the name of the living God.
Amen.
Not tomorrow, not next tomorrow, not in 3 hours time.
Immediately her bleeding stopped. I praise the name of the living God.
Amen.
Kuna mambo inafika mwisho immediately. Kuna mambo inafika mwisho saizi.
Amen.
Sio kesho, kesho itakuwa imekaa sana.
Hallelujah.
Na already tumepitia hiyo uchungu kwa miaka mingi. Kuna mambo inafika mwisho immediately.
Amen.
Kuna mambo inafika mwisho immediately.
Amen.
I praise the name of the living God.
Amen.
Najua tunamjua Mungu na dimensions mingi. Kuna wale tunamjua kama God of the 11th hour. Kuna wale tunamjua kama Jehovah Orai ambaye ni mwangaza wetu. Praise the name of the living God. But I want to introduce you to another dimension of God.
Amen.
He is also the God of immediately.
Oh, hallelujah.
He is also the God of now. He is also the God of now.
Hallelujah.
I praise the name of the living God.
Amen. Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Oh, yes, you are.
At once Jesus realized that power had gone out from him. He turned around the crowd, asked, who touched? Around in the crowd and asked, who touched my clothes? You see the people crowding against you. You see the people crowding against you. His disciples answered, and yet you can ask, who touched me? But Jesus kept looking around to see on it. Then the woman, knowing what had happened to her, came and fell at his feet and trembling with fear, told him the whole truth. He said to her, daughter, your faith has healed you. Go in peace and be freed from your suffering. Am I speaking to somebody?
Amen.
When you have gone through an issue for 12 years, praise the name of the living God.
Amen.
It eats your dignity. Praise the name of the living God.
Amen.
Ukiwa mwanamke umebleed miaka 12, praise the name of the living God. Ni kumaanisha ukiwa na bleed huwezi pata mtoto.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes, you are.
Wacha 12 years. Ukiolewa umalize 2 years kama hujapata mtoto, watu wanaanza kuulizana maswali. 12 years is a long time. Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes, you are.
Hallelujah.
Amen.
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 When you have passed through the issues that you have passed for 12 years, 12 years watu wanakujua na harufu. You will even forget that you are a woman. Praise the name of the living God.
Amen.
Hakuna mwanaume anakuuliza when you are bleeding. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Wakati every time nguo imestainiwa na damu. I don't know if I'm speaking to somebody. The reason as to why Yesu anauliza nani ameniguza.
Yes.
Praise the name of the living God. Na najua very well alikuwa amezingirwa, juu alikuwa anataka kurejesha dignity ya yule mwanamke.
Amen.
Wakati alipiga magoti, alimwambia, daughter, your faith has healed you. I'm very certain huyu mwanamke alikuwa amesahau that she's a daughter. Alikuwa hadi amesahau yeye ni mwanamke. I praise the name of the living God. Siku ya leo umepitia matatizo mengi hadi karibu sahau yeye ni nani.
Amen.
Siku ya leo, praise the name of the living God, na ukarejeshewa, na ukarejeshewa, na ukarejeshewa glory of being who you are in the mighty name of Jesus Christ.
Amen. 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 Amen.
May your lost glory be restored.
Hallelujah. Oh, hallelujah.
May your lost glory be restored. May your lost glory be restored in the mighty name of Jesus.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
While Jesus was still speaking, some people came from the house of Jairus, the synagogue leader. Your daughter is dead. They said, why bother the teacher anymore? Praise the name of the living God.
Amen.
Na ndio maana wakati Peter alikuwa anaombea Tabitha, kuna watu walitoa nje. Hakuingia na watu wote. Praise the name of the living God. Kuna watu, so long as they are in your territory, you will never have the testimony you are looking for.
Amen.
Some miracles will never happen. Hata Abraham alinenewa na Mungu wakati waliachana na Lot. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen. Yes, you are.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Watu wamekuja na wameanza kuambia Jairus, wacha kubother the teacher. Wacha kubother rabbi. Mtoto wako amekufa. Praise the name of the living God.
Amen.
If you need your miracle, praise the name of the living God. There are some people you must close your ears to.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes, you are.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo yote ikitendeka, hata mtoto kufa, kama Yesu hajafika pale, kuna dimension Yesu anataka wajue. Praise the name of the living God. Sio kuponya tu.
Amen.
He's not only healing, he's also resurrection and life. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody. Hallelujah.
Amen.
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 Overhearing what they said, Jesus told him, don't be afraid, just believe. I just want to speak to somebody tonight. That simple, your simple statement ya Yesu nikwambie, don't be afraid, just believe. Praise the name of the living God.
Amen.
Inaweza kuwa landlord amekupatia masiku ama amekupatia masaa. Don't be afraid, just believe. Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Inaweza kuwa hiyo kesi imebakisha wiki. Praise the name of the living God.
Amen.
Don't be afraid, just believe. Praise the name of the living God.
Amen.
Yes,
I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes, you are.
Hallelujah.
Amen.
He said, he did not let anyone follow him except Peter, James, and John, the brother of James. When they came to the home of the synagogue leader, Jesus saw a commotion with people crying and wailing loudly. Praise the name of the living God.
He went in and said to them, "Why all this commotion and wailing? The child is not dead, but asleep." But they laughed at him. Praise the name of the living God.
Amen.
Hao watu walikuwa wamekuja maombolezi. Walikuwa wanalia. Praise the name of the living God.
Amen.
Yesu akakuja akawaambia, mtoto hajakufa, ni kulala amelala. Praise the name of the living. Bado wafurahie kumchekelea, walimchekelea.
Amen.
Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes.
That is why hata wakati anaenda abebi wanafunzi wote, alibeba wachache. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes, you are.
Hallelujah.
Amen.
If they were genuine friends, kama ukweli walikuwa na feel uchungu wa Jairus, praise the name of the living God.
Amen.
Au wangecheka wakati Yesu alisema ni kulala amelala. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
The moment they laughed, it speaks a lot about their hypocrisy.
Yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
It speaks a lot. People will be comfortable crying with you when you are mourning about your loss. But how many among those people who are crying with you will be happy when God decides to restore what you have lost? Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wanaweza kuwa pamoja na wewe na wanalia na wanaomboleza pamoja nawe wakati umepoteza. Praise the name of the living God.
Amen.
Lakini kati ya watu wanaomboleza na wewe, ni wangapi wanaweza furahia kusikia umerejeshewa kile ambacho ulikuwa unaomboleza? Siku ya leo nataka kutangaza kile ambacho kimekuwa kituma ukaomboleza, kile ambacho kimekuwa kikufanya ukalia, na siku ya leo ukarejeshewa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
I praise the name of the living God.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
After he put them all out, he took the child's father and mother and the disciples who were with him and went in there where the child was. He took her by the hand and said to her, ha, ha, Talitha kumi, little girl. Praise the name of the living God.
Amen.
Talitha kumi, little girl, I said to you, get up. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody. Lala tena tu hapa. Alafu nipatie mkono. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Msichana ambaye alikuwa already ameenda, Yesu akaenda akamshika mkono, alafu akamwambia Talitha kumi, a little girl get up.
Amen.
Siku ya leo kuna biashara tunanenea.
Amen. Yes.
Talitha kumi, a little girl get up.
Yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Tunanenea economy ya nchi ya Kenya.
Amen.
Talitha kumi, little girl get up.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Tunanenea ndoa zetu.
Amen.
Talitha kumi, little girl get up.
Amen.
Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes, you are.
Little girl, kumaanisha bado ni mchanga. Hata kama watu kufa, you are too young to die. Talitha kumi, little girl get up. Praise the name of the living God.
Amen.
For those who are economy students, wanajua ya kwamba the economy of Kenya is still very young. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe. Na venye inaenda haiendi vizuri.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
It's still very young. And we declare tonight, Talitha kumi, little girl get up.
Yes. Yes.
Praise the name of the living God.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umeolewa miaka 2, miaka 4. Praise the name of the living God. Na shetani anataka kuharibu.
Amen.
Your marriage is too young to be broken.
Yes.
Talitha kumi, little girl get up.
Amen.
I praise the name of the living God.
Amen.
Hata hujakula mshahara miaka 3 na shetani anataka ufutwe. Tunataka kutangaza namna hii. Talitha kumi, little girl get up.
Amen. Amen.
Hallelujah.
I have good news for you. The burial has been cancelled. Let us celebrate Jesus.
Hallelujah.
Jesus.
Glory be to Jehovah.
Immediately the girl stood up and began to walk around. She was 12 years old. As they were completely astonished, he gave strict orders not to let anyone know about this and told them to give her something to eat. Praise the name of the living God. Kile kilikuwa kimekufa kikaanza kutembea. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Unajua alikuwa anaona hiyo biashara ni kama imekufa. Juu hakuwa anaona customers, lakini from today kile kilikuwa kimekufa akinaanza kutembea. Kwa hiyo biashara wataanza kuona watu wakiingia na wakitoka katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kwa anga ya Palace of Grace, na wakaanza kuona watu wakiingia na wakitoka.
Hallelujah.
Yes.
Talitha kumi, a little girl get up. From today, what they thought had died has already risen up and is now walking. It is already on its feet in the mighty name of Jesus Christ.
Yes. Yes.
That business that was already collapsing is now on its feet in the mighty name of Jesus Christ.
Amen. Yes. The name of Jesus.
That dream that almost crashed is now on its feet in the mighty name of Jesus Christ.
Amen. Amen. Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody tonight. Let us do a good worship. Let us do a good worship.
Thank you, Jesus.
Talitha kumi. Little girl, get up. As we prepare to worship, hold your neighbor's hand. Shika mkono wa jirani yako, mwambie Talitha kumi. A little girl, get up. Praise the name of the living God. Nataka utangaze chote kimekufa juu ya anga yake na kikarudi uhai. Talitha kumi. A little girl, get up in the mighty name of Jesus Christ. Talitha kumi, little girl, get up in the mighty name of Jesus Christ. Kwa praise band ya Palace of Grace, we declare Talitha kumi, a little girl, get up in the mighty name of Jesus Christ. To the ministers of Palace of Grace, Talitha kumi, a little girl, get up in the mighty name of Jesus Christ. To your finances, Talitha kumi, a little girl, get up. And to our marriages, Talitha kumi, a little girl, get up. We cannot bury what is supposed to be alive. Hatuwezi zika kitu ambayo inafaa kuwa uhai. Na kutoka siku ya leo, whatever has died on your prayer altar, may it come back to life. We declare the grace of resurrection. Tunatangaza ufufuo katika jina la Yesu Kristo. The same power that brought Lazarus from the grave, may you speak life in your situation in the mighty name of Jesus Christ. That grace that brought Christ from the grave, may it speak over your dead situation in the mighty name of Jesus Christ. Talitha kumi, little girl, get up in the mighty name of Jesus.
Utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa. Imba utukufu na heshima Bwana, oh, ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa.
Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa.
Imba utukufu,
Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa.
imba utukufu ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa. Imba utukufu
Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa.
ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana, ni wewe, ni
Oh,
Every tear from their eyes. There will be no more death or mourning or crying or pain, for the old order of things has passed away. Praise the name of the living God. There is an order that is passing away. The Bible is calling it the old order. Praise the name of the living God.
Amen.
And in that old order tumelia sana. Praise the name of the living God.
Amen.
In this new order hakuna kulia mara tena. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe.
Amen.
We are entering into our season of beauty for ashes.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ. The Bible tells us there will be no more death or mourning or crying or pain. Praise the name of the living God.
Amen.
Inaweza kuwa umepitia uchungu mingi sana. Ulipitia uchungu because it was in the old order. Ulipitia machozi juu ilikuwa in the old order. You are in a season of mourning because it was in the old order. We are entering a new season, and in this season, praise the name of the living God.
Amen.
Kama tutalia tena itakuwa machozi ya furaha. Kama tutalia tena itakuwa machozi ya urejesho.
Amen.
Kama utalia tena itakuwa machozi ya ufufuo katika jina la Yesu Kristo.
Name of Jesus. Amen.
Tonight I have good news for you. The burial has been cancelled in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
John 11. Now a man lived, Lazarus, named Lazarus was sick. He was from Bethany, the village of Mary and her sister Martha. This Mary, whose brother Lazarus now lay sick, was the same one who poured perfume on the Lord and wiped his feet with her hair. So the sisters sent word to Jesus, "Lord, one you love is sick." Praise the name of the living God.
Amen.
Lazarus ni mgonjwa. Na huyu Lazaro tunaambiwa ni sister ya Mary na Martha. Praise the name of the living God. Na maandiko inaendelea kutuambia huyu Mary ni mgani mwenye alichukua perfume ya mafuta akaimwagilia kwa miguu ya Yesu na kwa nywele ya Yesu.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Alafu akampanguza miguu na nywele yake. Praise the name of the living God. Hii mafuta iliuma kina Judas hadi wakasema ni afadhali ingeuzwa pesa itumike kusaidia maskini.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Because maandiko inasema ilikuwa perfume ya worth price ya salary ya watu ya nusu mwaka. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe.
Amen.
So it was an expensive oil.
Amen.
How expect mwanamke kama Mary mwenye amesacrifice hivyo kwa kazi ya Mungu apatwe na jangwa kama hii? Praise the name of the living God.
Amen.
Ndugu yake ni mgonjwa na akatumania Yesu. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen. Yes, you are.
When he heard this, Jesus said, "This sickness will not end in death. No, it is for God's glory, so that God's Son may be glorified through it." Now Jesus loved Martha and her sister and Lazarus. So when he heard that Lazarus was sick, he said where he was 2 more days. And then he said to his disciples, "Let us go back to Judea." But Rabbi, they said, "A short while ago the Jews there tried to stone you, and yet you are going back." Praise the name of the living God.
Amen.
If you are a good Bible scholar, kuna wakati Yesu alikuwa anahubiri Judea na karibu apigwe na mawe. Praise the name of the living God. Lakini maandiko inasema alipitia katikati yao na hawakumuona. Sasa rafiki yake ambaye ni Lazaro ni mgonjwa na anahitaji kurudi Judea. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen. Yes, you are.
Hallelujah. This is the power of love. Mwathani arogocwo.
Amen.
Wakati alisikia rafiki yake ni mgonjwa, hata kama alikuwa anataka kumpiga mawe huko, alisema huko huko ndiko nitarudi. I praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen. Yes.
Hadi wanafunzi wanamuuliza, huko ndiko tulikuwa karibu tupigwe mawe. Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Ushaijipata kwa ngori, hakuna mtu anaweza taka kuitanishwa na wewe juu ya ile ngori uko nayo. Hiyo mess, praise the name of the living God. In fact, kuna high possibility mwenye atajishikilia kwako ukiwa na hiyo mess, hata yeye mwenyewe atachafukia kwa hiyo mess. Praise the name of the living. Hakuna venye anaweza kutoka kwa hiyo mess bila yeye kuchafuka. The kind of mess nobody wants to be associated with you. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen.
Yes.
Yes, you are.
This is the kind of situation Jesus is in. Praise the name of the living God. Let me tell you something.
Amen.
Unaona ile mess watu wanaondokeaga juu hataki kuassociatiwa na wewe. Praise the name of the living God. There is kuna Kristo. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo situation watu hataki kuitanishwa na wewe.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Christ will still come through for you.
Oh, yes.
Oh, yeah.
Praise the name of the living God.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes, you are.
Yes, you are.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Jesus answered, "Are there not 12 hours of daylight? Anyone who walks in the daytime will not stumble, for they see by this one's light. It is when a person walks at night that they stumble, for they have no light." After he had said this, he went on to tell them, "Our friend Lazarus has fallen asleep, but I am going there to wake him up." Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
His disciples replied, "Lord, if he sleeps, he will get better." Jesus had been speaking of his death, but his disciples thought he meant natural sleep. Na leo kuna watu biashara zao zimelala kama Lazaro.
Uh-huh.
Kuna watu mahusiano yao imelala kama Lazaro.
Amen.
Kuna watu ndoto zao zimelala kama Lazaro.
Amen.
There are people who even their visions have been crippled like Lazarus. Praise the name of the living God. Lakini tonight, Christ is coming for you. In the mighty name of Jesus Christ.
Hallelujah. Amen.
Christ is coming through for you.
Yes.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
So then, he told them plainly, Lazarus is dead. And for your sake, I am glad I was not there, so that you may believe. But let us go to him. Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
These are some of the instances whereby we see Jesus as a prophet. Hakuna mtu amwambia Lazaro amekufa. Wale wamemuita akiwa mgonjwa, lakini already he knows. He knows when Lazarus has already gone. Bwana asifiwe. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Then Thomas, also known as Didymus. Ha. Ah, sikia hii. Thomas, also known as Didymus, said to the rest of the disciples, let us also go that we may die with him. Praise the name of the living God.
Amen.
Thomas was a man, ndio maana itangua doubting Thomas. Praise the name of the living God.
Amen.
Thomas alipiga mahesabu zake. Tulikuwa Judea juzi, karibu tupigwe mawe juu yako. Praise the name of the living God. Sasa ulikuwa umetuambia kuhusu story ya kulala.
Amen.
Kama ingekuwa story ya kulala tuenda kuamsha ingekuwa mzuri. Sasa ule mtu unaenda kufufua amekufa na ni kwenye ulikuwa karibu kupigwa mawe.
Aje. Aje.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Thomas akasema ni sawa tu, twende tukakufe pamoja. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 On his arrival, Jesus found that Lazarus had been in the tomb for 4 days. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Amekuja kufufua Lazarus. Yule amekuja kufufua, watu already walichoka kungojea Yesu afike. Na nani alikuwa ametumania Yesu? Si ni hawa? Wale walimtumania wameshindwa kungojea afike, wakamzika Lazarus. Wakati amefika, anapata amemaliza siku ngapi? Siku 4. Kulingana na historia ya Kiisraeli, walikuwa naamini jambo moja: ukiwa umekufa within 3 days unaweza rudi uhai. Lakini ukipitisha 3 days kwa kaburi, walikuwa naamini yako imeenda.
Imeenda.
Praise the name of the living God. Ndio maana hadi maandiko inatuambia kwamba alichukua how many days? 4. Praise the name of the living God.
Amen.
Ndio i break, ndio wale watu waamini. Juu kama angekuja ikiwa imebakisha 3 days, praise the name of the living God, wangefikiria kuwa amekufa vizuri.
Amen.
Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody. Ingekuwa na ukawaida fulani. That's why lazima ingefika the fourth day. Am I speaking to somebody? Ndio kitu haijaitendeka tena. Praise the name of the living God.
Amen.
Now, Bethany was less than 2 miles from Jerusalem, and many Jews had come to Martha and Mary to comfort them in the loss of their brother. When Martha heard that Jesus was coming, she went to meet him, but Mary stayed at home. Lord, Martha said to Jesus, if you had been here, my brother would not have died. But I know that but even now, God will give you whatever you ask. Jesus said to her, your brother will rise again. Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Unajua, kuna watu wamewahi sema hivyo venye Martha alisema. Ati ungekuwa umekuja hapa before Lazaro kukufa, ndugu yangu hangekufa. Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Na kuna watu saizi wanasema namna hiyo. Ungekuwa umekuja kama hatujaachana na baba nani. Praise the name of the living God.
Amen.
Saizi bado tungekuwa pamoja. Ungekuwa umekuja, praise the name of the living God, kama sijafunga hiyo biashara, hata saizi bado ningekuwa in business.
Amen. True.
Ungekuwa umekuja, praise the name of the living God, kama
Amen.
Amen.
passport yangu inge expire, haija expire, sasa ningekuwa nje. Praise the name of the living. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen.
Yes.
Yes, you are.
Wakitumania Yesu walikuwa wanatumania Jesus the healer.
Mm-hmm.
They didn't know about the resurrection and the life.
Uh-huh.
That's why wakati alichelewa kuja na Lazaro akakufa, hawangeendelea kumngojea na mwili. Walimzika. Praise the name of the living God. Because they didn't know Jesus at the resurrection and the life.
Amen.
Na Yesu akichelewa, anachelewa intentionally. Ndio maana anaambia wanafunzi ya kwamba hii kifo ya Lazaro nilete utukufu kwa Mungu. Wasimjue Mungu tu kama Mungu ambaye anaweza kuponya, wamjue kama pia ufufuo na uhai na uzima wa milele.
Amen.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes.
When somebody is still in ICU, you can have faith ukiomba atapona na atatoka na arudi ward. Praise the name of the living God.
Amen.
Akiwa ward unaweza kuwa na faith.
Tukiomba atatoka hospitali. Praise the name of the living God.
Amen.
Lakini ukipelekwa kwa valley ya full of dry bones, kama yenye Ezekiel alipelekwa, mifupa mikavu, na sio mikavu tu, ni mikavu sana.
Amen.
And then unaambiwa prophesy hii irudi uhai. Praise the name of the living. Wacha hata mifupa yenye imekulika. Praise the name of the living God. Hata mtu amekufa, kuombea afufuke, it needs faith. Praise the name of the living God. I
Amen.
Amen.
don't know if I'm speaking to somebody.
Yes, you are.
Yes, you are.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wacha hata huyu amekufa, hata mwenye ni mgonjwa, kumwombea apone, it takes faith. Praise the name of the living God. Now imagine somebody has died. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen. Yes, you are.
Amen.
Amen.
Jesus said to her, I am the resurrection and the life. The one who believes in me will live even though they die. And whoever lives by believing in me will never die. Do you believe this? Martha amemwambia kitu ya kwanza, naamini ya kwamba Mungu anaweza kupea kile chote utaomba.
Uh-huh.
Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa Yesu anaanza kujiintroduce vizuri. I am the resurrection and the life. Praise the name of the living God. Na
Amen.
Amen.
tukiomba, it's important to note some of these things. Kuna maneno ilinenwa na waandishi wa Biblia, lakini kuna maneno ilinenwa na Yesu mwenyewe. And those words are powerful.
Uh-huh.
Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Wakati unaomba and then unatumia hii maneno kwake yeye mwenyewe, wewe ndio ulisema that you are the resurrection and the life. I refuse to see my marriage die. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yes, Lord, she replied, I believe that you are the Messiah, the Son of God who is to come into the world. After she had said this, she went back and called her sister Mary aside. The teacher is here, she said, and is asking for you. When Mary heard this, she got up quickly and went to him. Now Jesus had not yet entered the village, but was still at the place where Martha had met him. When the Jews who had been with Mary in the house comforting her noticed how quickly she got up and went out, they followed her, supposing she was going to the tomb to mourn there. When Mary reached the place where Jesus was and saw him, she fell at his feet and said, Lord, if you had been here, my brother would not have died. The same, ile maneno yenye ilinenwa na Martha ndo Mary alirudia. Ati kama ungekuwa hapa, ndugu yangu hangekufa. Kile hawakuwa wanajua ni huyu si kuponya tu anaponyaga, hata kufufua anafufuaga. Praise the name of the living God.
Amen.
I don't know if
Amen.
Amen.
I'm speaking to somebody. Na
Yes.
Yes, you are.
siku ya leo, kwa sababu yule aliye na nguvu ya kufufua ako pamoja na sisi, chochote kimekufa juu ya maisha yako, on this prayer altar we declare resurrection in the mighty name of Jesus Christ.
Yes.
We declare life in the mighty name of Jesus.
Oh, yes. In the mighty name.
Amen.
When Jesus saw her weeping, and the Jews who had come along with her also weeping, he was deeply moved in spirit and troubled. Where have you laid him? He asked. Sikia, wakati aliona akilia, unajua kuna watu wakati wa mazishi tunalianga, si kwa sababu hata kulikuwa na connection na mwenye ameenda, tunalianga juu tumeona wengine wakilia. Praise the name of the living God. Hata kuna watu wanalianga juu ameona Nura akilia, alafu anamuuliza ulikuwa unalia juu ya nini?
Amen.
Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Yesu hakulia wakati aliona Mary analia. Hakulia wakati aliona wengine wako deeply moved. Wakati aliuliza, where have you laid him? Na tusikize, he asked, come and see, Lord. They replied. Jesus wept. Alilia wakati walimchukua, wakaanza kumpeleka kumuonyesha kwenye wamemzika Lazaro. Praise the name of the living God. Kile kinaliza Yesu usiku wa leo. Praise the name of, sio wewe kulizwa na hicho kinakuliza, ni wakati unampeleka kwenye ulizika hiyo hope ya kwamba chenye ulikuwa unaombea kinaweza rudi uhai. Unaona kwenye uliachia kuomba na ukazika hiyo faith ya kwamba hicho uliombea ulikuwa unaombea kinaweza tendeka. Hiyo ndio inafanyanga mbingu linalia. I praise the name of the living God. Na leo mbingu liko na machozi, sio kwa sababu ya kulia kwako, kwa sababu ya kwenye umezika imani ya kwamba Mungu anaweza fufua.
Hallelujah. Hallelujah.
Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Oh, yes, you
Yes,
There are people who have
are.
you are.
stopped praying over their marriages. There are people who have stopped praying over Kenya. There are people who have stopped praying over our economy. There are people who have stopped praying over the ministers of God. There are people who have stopped praying over our churches. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmĩte igũrũ rĩkorwo na mũcayo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ.
Uh-huh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka uanze kufikiria, wewe umezika Lazaro wapi? Wewe umezika Lazaro. Uliza jirani yako, where have you buried your Lazarus? Praise the name of the living God. Hiyo biashara, Hiyo biashara yenye Mungu alikuwa anataka, hiyo mwenye Mungu anataka kurejesha uhai, lakini ulikufa moyo nayo hata ukaachana nayo. Praise the name of the living God. Juu ya kuona ni kama it's a lost cause. Praise the name of hiyo relationship yenye uliacha hata kuombea because you see as if it's a lost cause. Praise the name of the living. I don't know if I'm speaking to somebody. Hallelujah.
Amen.
Where have you buried your Lazarus? Praise the name of the living God.
Amen.
Where have you buried your Lazarus? Praise the name of the living God.
Amen.
Am I speaking to somebody?
Yes.
Then the Jews said, see how he loved him. Wao wanafikiria analizwa kwa sababu ya Lazaro. But some of them said, could not he who opened the eyes of the blind man have kept this man from dying? Wamemuaccuse mara ya tatu. Jesus, once more deeply moved, came to the tomb. It was a cave with a stone laid across the entrance. Take away the stone, he said. There's something I need you to understand. He has introduced himself as the resurrection, as the life, and the life. Praise the name of the living God. Raising Lazarus from the dead is not a problem. Am I speaking to somebody?
Yes.
Lakini there's a barrier. Kuna jiwe limewekwa mbele ya tomb. Praise the name of the living God.
Amen.
Na hata akinena ufufuo juu ya Lazaro akiwa kwa kaburi, hiyo jiwe ikiwa bado kwa mlango wa kaburi, Lazaro hawezi toka kwa kaburi. Kwa hivyo akawaambia namna gani? Endeni mtoe. Praise the name of the living God.
Amen.
Hii ndio jiwe yenye iko kwa kaburi. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Enda utoe hiyo jiwe. Praise the name of, enda uisukume. Praise the name of the living God.
Amen.
Wakati iliondolewa kwa kaburi, praise the name of the living God. Alafu Yesu akasimama akaitana Lazarus, na Lazarus akatoka kwa kaburi. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Kuna watu jioni ya leo Mungu anataka kutenda muujiza, lakini kuna mawe tumeweka kwa mlango wa kaburi ambayo inahitajika tukatoa.
Amen. Oh yes. Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Unajua mawe ni nini? Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Thank you. Mawe ni, praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Mawe ni, ndio bishop ananiombea. Lakini hata pale huyo tunaweza rudiana. Hata pale hiyo kazi inaweza simama. Hata pale ndio last year nilikuwa na hope naweza enda, lakini hata pale hiyo ndio unaambiwa uondoe jiwe kwa kaburi. Praise the name of the living God. Yesu amekuja na ufufuo, lakini kuna jiwe kwa kaburi na hilo jiwe linahitaji kuondolewa. Ndio Lazaro akatoka kwa kaburi. I praise the name of the living God. Remove the stone from the tomb.
Amen.
Na ndio ujue it's a formula. Hata wakati Yesu alisulubishwa and then akazikwa, mwili wake ukazikwa. Praise the name of the living God.
Amen.
That day yule malaika alitumwa kwanza, alikuja akafanya nini?
Akabingirisha jiwe.
Akaroll the stone. Akaroll, akabingirisha ile jiwe, akabingirisha ile jiwe, akasukuma ile jiwe, akasukuma ile jiwe.
Yes.
Hakuna malaika wameachiliwa kusukuma jiwe la kaburi, akusukuma jiwe la kaburi.
Yes. Yes. Yes.
Hilo limekuzuilia kutoka, siku ya leo linasukumwa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Yes.
Wakati wanadada wa kwanza kwenda kwa kaburi walikuwa nani? Who are the first people to go? Praise the name of the living God. Wakati Mary alienda kwa kaburi, walipata yule malaika amekalia. Praise the name of the living God. Sio kuondolewa tu peke yake, hilo jiwe linaondolewa, alafu malaika anakalia.
Amen.
Ndio wale walikuwa wamefunga kaburi wasifunge tena na hilo jiwe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hicho kimeishi kukuzuilia kinaondolewa na kukalia katika jina la Yesu Kristo. Hicho kimeishi kuzuilia uponyaji wako kinaondolewa na kukaliwa
Hallelujah.
Yes.
katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hicho kimeishi kuzuilia harusi yako kinaondolewa na kukaliwa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Thank you, Jesus.
Hey,
Hey.
Yes.
are we together?
Oh, yes.
Are we in church today?
Oh, yes.
Let us celebrate Jesus.
Hallelujah.
The burial has been cancelled.
Amen.
Yes. In Jesus' name.
Worship.
Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Ujue leo, ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Ujue leo, ujue kwa maombi yako mimi nitasimama Tena, ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Wewe ujue leo, ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Nataka nitangaze, nataka nitangaze, nataka nitangaze maombi yako,
Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa.
nataka nitangaze,
Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena.
mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako, wewe ujue leo,
Nitabarikiwa. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa.
Naitwa mbarikiwa,
Ujue kwa maombi yako
mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako
nitabarikiwa.
ameondoa jiwe,
Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena.
anaingia tena, naitwa mbarikiwa, naitwa mbarikiwa.
Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa.
Ai, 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 ai,
Ujue kwa maombi yako
yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako wewe ujue leo,
nitabarikiwa. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena.
ujue leo simama tena.
Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa.
Maombi yako amenibadilisha,
Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena.
mponyaji, naitwa mbarikiwa.
Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa.
Yako wewe ujue,
Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena.
tena.
Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa.
So they took away the stone. Then Jesus looked up and said, Father, I thank you that you have heard me. I knew that you always hear me, but I said this for the benefit of the people standing here, that they may believe that you sent me.
Yes, Jesus. Yes, Jesus.
When he had said this, Jesus called in a loud voice, Lazarus, come out.
Yes.
Lazarus, come out.
Oh, yes.
The dead man came out, his hands and feet wrapped with strips of linen and a cloth around his face. Praise the name of the living God.
Yes,
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Yesu akaitana Lazaro, toka kwa kaburi. Lazarus, come out. Praise the name of the living God. Na kwa maisha yetu kuna mambo tunaita jioni ya leo,
Amen.
Yes.
Lazarus, come out.
Come out.
Praise the name of the living God.
Amen.
Kwa boma yetu kuna mambo tunatangazia, Lazarus, come out.
Come out.
Kwa Palace of Grace kuna mambo tunatangazia, Lazarus, come out.
Amen.
Come out.
In our finances kuna mambo tunatangazia, Lazarus, come out.
Amen.
Come out.
In our children kuna mambo tunatangazia, Lazarus,
Amen.
Come out.
come out. Praise the name of the living God. Whatever has died and is not supposed to be dead, we want to declare on this prayer altar, may it come back to life in the mighty name of Jesus Christ.
Amen. Uh-huh. Resurrection, resurrection. Oh, yes. Oh, yes.
Amen.
From today, praise the name of the living God, tunatangaza neema ya ufufuo juu ya chochote kimekufa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Oh, yes. Mighty name of Jesus.
Amen.
Saidia na leso.
Hallelujah.
Saidia na leso. Ama hiyo shawl. Mbio tu, mbio tu. Jesus said to them, sasa tusikize hii. Kimbia tu, kimbia tu kidogo. Kuja Kivura Joseph, let me use you now. Karibu natumia kila mtu leo. Praise the name of the living God.
Yes.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
There is a verse I want to read. The dead man came out. His hands and feet were wrapped with strips of linen.
Mm-hmm.
Mikono na miguu na uso, and a cloth around his face.
Miguu. Mm-hmm.
Hata uso kulikuwa na kitambaa.
Wamerapiwa.
Praise the name. Hiyo ni mavazi ya wapi?
Ya kaburi.
Siliwahubiria kuhusu garments of glory.
Uh-huh.
Praise the name. Tukatangaza Sunday mavazi yote ambayo haina utukufu, mavazi yote ya kaburi katolewa.
Tukufu. Oh, yes.
Praise the name. Ndio mavazi sasa tunaongelea kuhusu mavazi ya kaburi.
Uh-huh.
Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
So kuna watu already walinenewa ufufuo. Kuna watu walitoka kwa kaburi lakini already mavazi yenye wamevalia ni mavazi ya wafu.
Uh-huh.
Praise the name of the living God. I
Amen.
Amen.
don't know if I'm speaking to somebody.
Yes.
Yes, you are.
Jesus said to them, Take off the grave clothes and let him go.
Uh-huh. Uh-huh.
Praise the name of the living God.
Amen.
Mtoe mavazi ya kaburi alafu ukamwachilia.
Uh-huh. Uh-huh.
Kuna watu jioni ya leo sio ufufuo tu, hadi mavazi ya kaburi na imetolewa katika jina la Yesu Kristo.
Uh-huh. Uh-huh. Oh yes. Thank you, Jesus.
Kila mavazi ya kaburi juu ya biashara yako imetolewa.
Uh-huh. Uh-huh.
Kila mavazi ya kaburi juu ya boma yako imetolewa.
Uh-huh.
Kila mavazi ya kaburi juu ya watoto wako imetolewa.
Oh yes.
Kila mavazi ya kaburi juu ya huduma yako imetolewa.
Thank you, Jesus.
Kila mavazi ya kaburi over Palace of Grace imetolewa.
Oh yes. In the mighty name of Jesus.
Kila mavazi ya kaburi over your international dreams imetolewa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Oh yes.
Siku ya leo tumetoa mavazi yote ya kaburi na tumeiteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Uh-huh. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Ukaingia kwa maombi na ukatangaza kila mavazi ya kaburi juu ya kazi ya mikono yangu na ikateketea kwa moto wa Roho Mtakatifu.
In the mighty name of Jesus. Oh yes. Oh yes.
Kila mavazi ya kaburi juu ya huduma yangu na ikateketea katika jina la Yesu Kristo. Kila mavazi ya kaburi juu ya miguu yangu na ikateketea kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kila mavazi ya kaburi juu ya uso wangu na ikateketea kwa moto wa Roho Mtakatifu. Praise the name of the living God. Let me ask you a question.
Mm-hmm.
And a cloth around his face. Praise the name of the living God.
Amen.
A cloth around his face. You find somebody asking themselves, mbona kwa miaka 3 sijawahi ulizwa? Bwana asifiwe. Kwani watu waonangi kama mimi ni mwanamke? Praise the name of the living God.
Amen.
Shida si kuulizwa, hauonekani. Kuna mavazi ya kaburi kwa uso. Praise the name of the living God.
Oh yes.
Lakini kutoka siku ya leo, kutoka siku ya leo, kila mavazi ya kaburi na tumetoa katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
You are a very good salonist.
Uh-huh.
Unajua kusuka.
Uh-huh.
But you keep asking yourself, Bwana asifiwe.
Uh-huh.
Salon yako ni poa.
Mbona upate customer?
Unajua kusuka. Mbona watu wanakujanga wanaenda kwa nani hawakujangi kwangu?
Mm.
Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Hallelujah.
Amen.
Kumbe ni vazi ya kaburi iko juu ya biashara.
Uh-huh.
Watu wakuja waonagi biashara yako. Lakini siku ya leo kila mavazi ya kaburi
Uh-huh.
Yes.
juu ya biashara yako kutoka siku ya leo tunaing'oa katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Oh yes. Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Amen.
You keep asking yourself,
Uh-huh.
mbona communication na mzee imeharibika?
Uh-huh.
Hatuongei. Ni kama anionagi, it's as if I'm invisible. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen. Amen.
Ukilala hii side ya kitanda, anaenda ile side nyingine.
Uh-huh.
Praise the name. Wengine hata wanahamia kwa room ya watoto.
Uh-huh.
Praise the name of the living God. Shida sio ndoa yako.
Uh-huh.
Shida sio wewe ama ni mzee. Ni vazi ya kaburi. Praise the name of the living God.
Tunaiondoa name.
Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen. Yes, you are.
Mavazi ya kaburi na kuanga imebeba glory ya kaburi. Who wants to be associated with the grave?
No one.
No one. Praise the name of the living God.
Amen.
Lakini kutoka siku ya leo, kwa sababu tumevua mavazi ya kaburi, hata hao walikuwa wamekutenga, hata hao walikuwa wamekulenga, kutoka siku ya leo watakutafuta katika jina la Yesu Kristo, na ukaanza kuonekana.
Uh-huh. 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 Watakutafuta. Uh-huh.
Tumevua kila mavazi ya kaburi katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Oh yes.
Let us celebrate Jesus.
Thank you, Jesus.
Amen.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Let us give Jesus a celebration, a resurrection. In the mighty name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Whatever has died has now, whatever had died has now come back to life by the power of Christ.
Yes. Oh yes.
In the mighty name of Jesus Christ.
Oh yes. Oh yes.
I praise the name of Jesus.
Amen.
Thank you, Jesus.
Praise the name of the living God.
Amen.
If you are there, you are not born again, and you want to get born again, I want to give you this opportunity. Kindly repeat these words after me. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nitakase na ukaniosha kwa damu ya Yesu Kristo. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti, ukaandika jina langu kwa kitabu cha uhai na uzima wa milele. Nimekiri ya kwamba mimi na shetani hatuna uhusiano. Nimeokoka na Kristo ni Mwokozi katika maisha yangu. Naamini ya kwamba alikufa na akafufuka kwa sababu ya maisha yangu. In Jesus' mighty name do I pray. Amen. My Father and my God, I pray for your son or daughter, and I declare from today that behold, she is a new creature. The old has passed away and the new has come. Bless him, my Father, my glory. Kila mavazi ya kaburi juu ya anga yake ikafika mwisho, ukampatia mwanzo mpya. Tumesimamisha kila barrier over their life in this service that the barrier has been cancelled. We want to declare ũru ũrũgame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũrathime no mwĩke wega, ũyũ atũre mũno, mĩrango yothe ya gĩkuũ ĩhingwo, mĩtego yothe ĩtegũrwo, marima mothe marenjetwo mathikwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya na twacokia ngatho. Praise the name of the living God.
Amen.
There is something I want to do. Praise the name of the living God.
Amen.
The barrier has been cancelled.
Yes.
On this service, I want to oil your head. Praise the name of the living God.
Amen.
Hold your offering with your right hand. Praise the name of the living God.
Amen.
Mimi nitakutilia mafuta. Praise the name of the living God.
Yes.
But before we even give our offering, I want to declare, wewe ambao unajiangalilia live. Hivyo nimechukua hii mafuta nikaimwaga kwa madhabahu. Hii mchanga nimekanyaga ndio umekanyaga.
Yes.
Nimetangaza, may the angels of the Lord locate you. May the grace of the Lord locate you. Distance can never be a barrier to receiving. Mungu na akakubariki na akakuonekania. Ukatolewa mavazi ya kaburi katika jina la Yesu Kristo. Neema, ukuu na utukufu wa Mungu ukawa juu yako na kibali cha Jehova kikawa juu yako. Kutoka siku ya leo tumesimamisha mauti na tumetangaza uhai na uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo. I want to pray for your offering. Praise the name of the living God. My Father and my God, ndarathima mĩhothi itũ gatũrũme ka ũthingu Ngai, rathima ndungata ciaku. Whatever they will lay their hands on, I declare the grace to prosper. Biashara zilikuwa ziishe, nimetangaza ripoti ya pili ya kwamba zitaishi katika jina la Yesu Kristo. May your glory be made manifest over their lives in the mighty name of Jesus Christ. Engoloboski levala diaza iliakuza de aparadia tadaba. I declare life, I declare resurrection. Nimetangaza ufufuo katika jina la Yesu Kristo. On this prayer altar, whatever had died in their lives, I declare resurrection in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Do I pray? And the church say amen.
Amen.
Now I want us to do a transaction of faith. It is written by the oil on our head, our cups are going to overflow. I want to oil your head. Praise the name of the living God. Kutoka siku ya leo uingie anga ya ufufuo. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Na kama kulikuwa na mabaya ambayo ilikuwa imeinuliwa mbele na ikaondolewa katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna aibu ilikuwa imeinuliwa mbele na ikaondolewa katika jina la Yesu Kristo. Tumesema the burial has been cancelled. Na kama kuja kusherehe, kama watakuja kula mchele, itakuwa ya sherehe ya ufufuo, sio ya mauti, katika jina la Yesu Kristo. Kila wingu la giza tumesimamisha kwa ibada ya usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. I want us to come to the altar. I want to bless you, and I know God is going to turn things around in the mighty name of Jesus Christ. Let me start by the ones that are on the altar. May God bless you. May God bless you. May God bless you. May God bless you. We continue worshiping.
Thank you, Jesus.
Let us come.
Thank you, Lord.
The burial has been cancelled. I declare resurrection. Neema ya ufufuo ikawa juu yako na juu ya kazi ya mikono yako na juu ya boma katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Jesus.
I declare the burial has been cancelled.
Father, we made it through.
Nimetangaza neema ya ufufuo juu yako, juu ya biashara, juu ya boma katika jina la Yesu Kristo.
I made it through.
Nimetangaza neema ya ufufuo.
And I don't know how I did it.
The burial has been cancelled from today. Turethea urure thenge thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo.
I made it through. And I can't